Michezoni, wanachama wa klabu ya AFC Leopards wamehimiza wale wanaowania nyadhifa mbalimbali kwenye uchaguzi ujao wa tarehe 29 Juni kudumisha amani ndiposa shughuli za klabu hiyo zisiathirike. Kwingineko, wadau katika sekta ya unyanyuaji vyuma wamehimizwa kuwajibika zaidi kwani viwango vya mchezo huo vinazidi kudorora humu nchini. Huu hapa mkusanyiko basi wa taarifa za spoti.
Zimesalia siku 12 kabla ya klabu ya AFC Leopards kuandaa uchaguzi wao ambapo maafisa 13 watachaguliwa. Wanaotafuta nyadhifa mbalimbali wameamua kutumia njia mbadala ili kuzungumza na wanachama wao. Hiyo ni kupitia maeneo ya burudani, kando na wao kuzuru matawi yote ya klabu hicho.
If the people are not competing, you leave the club to people who cannot manage.
Nitailaumu EC ama wanaosimamia klabu kwa wakati huu, kwa sababu mambo ya kusajili wapiga kura walifanya kisirisiri kama wengine hawajui, na tukisema wanaingia wenye watapiga kura ni 700, hiyo ni aibu kubwa.
Kwingineko, shirikisho la mchezo wa unyanyuaji vyuma limehimizwa kuwajibika zaidi katika kuinua viwango vya mchezo huo humu nchini.
Watu wengi wameisahau na si poa, inafaa ichukuliwe kama hizo sports zingine.
In America, I think they really respect each and every game. Each and every game. Here in Kenya, we only have specific sports like athletics and football.
Imekuwa desturi sasa humu nchini kwa wanaspoti kama hawa kufanya kazi za ulinzi haswa kwenye maeneo ya burudani, licha ya wao kuwa na uwezo wa kuwakilisha Kenya kimataifa.
Ile kitu tunataka sasa waanze kufanya business na waendeleshe yani hiyo bodybuilding.
Frederick Suthe ndiye aliyeibuka mshindi na kutunikiwa shilingi 15,000. Edwin Ooko alipata shilingi 10,000 baada ya kumaliza wa pili, naye Kevin Omondi alipata shilingi 5,000. Victor Ogale, KTN Michezo.
Naona jamaa hawa wanyiririka kweli kweli. Mtazamaji.